Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Magharibi na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, ninazungumza moyo wangu ukiwa unalengwa lengwa na machozi. Fadhila peke yake tunayoweza kumlipa rais wetu kwa namna ambayo ameonyesha uzalendo wa kuwapenda watu wanyonge. Mimi nimewahi kutumika kama mkuu wa wilaya. Nilikuwa naona miradi unaweza ukakaa mahali ikapita miradi mitatu ndani ya mwaka mmoja. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelifanyia taifa kwa muda mfupi mambo mazito ya kimageuzi. Kwa heshima na taadhima, watu walimpiga vijembe sana kuhusiana na kuboresha utendaji wa bandari. Rais wetu mzalendo hakuangalia nyuma, aliangalia maslahi ya nchi yake na taifa lake. Hata baadhi walipoleta Uzanzibari na Utanganyika, hata baadhi walipoleta udini kutaka kumdhoofisha kwa sababu ya ubaguzi wa kidini, mama huyu aliendelea kuwaunganisha Watanzania kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Ninapiga magoti mbele zako, umpelekee rais wetu. Mimi kama mbunge na wananchi wangu tumetoa tuzo ya heshima ya uzalendo kama kielelezo cha rais mwanamama asiyetikiswa na mawimbi, mama mchapakazi na mzalendo, shujaa na mtetezi wa wanawake na kina baba wa taifa la Tanzania. Kama wanajimbo wote mnakubaliana na mimi, nyanyua mikono juu, ishara ya kukubaliana nami. Asanteni sana mama, tunakukabidhi tuzo hii. Tunakukabidhi tuzo hii mama, imfikie Rais Samia Suluhu Hassan kama kumbukumbu kwa Wanasingida Magharibi. Tunampenda, tutaendelea kumwombea. Misikitini tutataja jina lake kwa Mungu, makanisani tutataja jina lake kwa Mungu.
Naipokea tuzo hii kwa heshima zote. Tuzo hii ni heshima kubwa na upendo mkubwa ambao mnampenda Mheshimiwa Rais, lakini hamumpendi kwa sababu ya jina lake, mnampenda kwa sababu ya kutetea wanyonge na kuleta maendeleo katika nchi hii ya Tanzania nzima. Mheshimiwa Mbunge, nilikuona umetoa tuzo hii, umepewa na wananchi wa jimbo la Ikungu Magharibi pamoja na mbunge wao kukushukuru na kukupongeza kwamba mwanamke wewe ni shupavu, hukuogopa dharuba za bahari.